Lakini Kanijo, mbona unakuwa hivyo?
Smada, kuwa basi mwelewa. Nilishakwambia sikutaki. Kwa nini ulazimishe mapenzi?
Lakini mimi nakupenda.
Mimi sikupendi. Sasa basi, endelea kukaa hapo hapo na endelea kung'ang'ania hivyo hivyo.
Kanijo.
Tuondoke bwana. Anaongea upuuzi.
Naongea upuuzi. Achana naye.
Nenda.
Na mazungumzo na chifu.
Weka mshale yako chini.
Chifu,
Niambie kijana wangu.
Nimekuletea taarifa.
Malikia, naomba utupishe. Taarifa gani hiyo?
Mdogo wako ameniomba nimsaidie kuondoa madarakani.
Utaniaminisha vipi hizo taarifa?
Kwa kukuhakikishia zaidi, mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, mdogo wako yuko njiani anaelekea kwa mzee Sanga. Maana mzee Sanga anayajua mambo mengi sana yanayokuhusu wewe pamoja na baba yako.
Ni kweli mzee Sanga anajua siri nyingi sana za hii himaya. Sasa wewe na mdogo wangu mna mpango gani?
Hayo siyafahamu, anayajua yeye.
Sawa. Chochote atachokuelekeza uje unielekeze mimi. Na usimwambie mtu yoyote katika himaya hii. Tumeelewana?
Sawa chifu, nitaitunza hiyo siri.
Sawa. Wewe ni shupavu, hodari, jemedari. Na kuamini unaweza kwenda.
Nikuhakikishie tena, nitaitunza hii siri kama ninavyotunza sehemu zangu za siri.
Sawa, unaweza kwenda kijana. Walinzi, njoeni hapa. Nataka muende kwa Sanga mkamteke, na ikiwezekana mumuue kabisa. Na hiyo siri msimwambie mtu yoyote.
Sawa chifu.
Ibaki kuwa siri yenu. Mnaweza kwenda. Huyu kijana kaona njia sahihi ya kunipindua mimi kwenda kwa Sanga. Tuone sasa kama atampata huyo Sanga.
Kwa nini awe Sanga? Maana himaya yetu inaongozwa tofauti na tulivyozoea.
Kazi yetu sisi ni kufuata amri tu kwenye himaya hii. Usichokijua kuna ugomvi kati ya Kanijo na kakake pale himayani.
Ila mimi naona ni bora katuongoza Kanijo, wala sio kaka yake, maana atatuangamiza. Maana leo Sanga, kesho nani sijui, tutaangamia. Ni bora Kanijo kijana mwenzetu na anafuata nyayo za baba yake.
Dadangu, kwa nini umenifuata mpaka huko wakati nishakwambia kabisa achana na maisha yangu, kaa mbali na maisha yangu? Kitu gani hasa ambacho nimekukosea wewe? Au kitu gani ambacho wewe yani kwangu unachokihitaji? Mbona sikuelewi?
Usiwe na hofu kakaangu. Mimi si mtu mbaya katika maisha. Mimi ni mtu mwema sana.
Na kama mtu mwema kwangu, kipi hasa unachokitaka kutoka kwangu? Mbona sikuelewi? Maana kila sehemu nilipo nawe hupo. Sijui kitu gani unachokitaka kutoka kwangu. Hebu nieleze vizuri. Shida gani una shida gani kwangu mimi?
Kakaangu, hivi tangia mwanzo kwenda mawindoni na rafiki yako, ishaitokea kukaa mpaka muda huu ikiwa bado hajafika?
Hapana, haijawahi kutokea. Kuna tatizo hapo?
Hapo ndipo ujue kwamba rafiki yako sio mtu mzuri. Ishaitokea rafiki yako akitembea katika himaya hii bila mshale?
Hapana. Haijawahi kutokea na pia haiwezi kutokea bila kutembea na mshale katika himaya hii au katika msitu huu.
Ukitaka msaada kamili, nifuate katika msitu wa himaya.
Mbona ananichanganya? Kwanza kuna shida gani? Na rafiki yangu ana ubaya gani?
Ah, vipi baba?
Safi. Mbona umechelewa kiasi hiki?
Kusema kweli leo sipo vizuri kabisa yani. Nilikuwa naomba leo tusiende kwenye mawindo. Tupumzike kidogo. Alafu hapa alikuwepo nani?
Hamna. Nilikuwa tu na yule dada. Na maneno yake ni yale yale tu. Ananichanganya tu, sielewi chochote. Yaani kiufupi amenivuruga.
Twende.
Twende tu.
Unajua nimefurahi nini? Yaani naona kabisa zile ndoto zako zile zinaenda kutimia. Yaani naona kabisa madaraka yale sio kakaako, wewe ndio unastahili kushika madaraka, kukaa kwenye kile kiti. Si unanielewa?
Kwa nini?
Nasema hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi, hatuko sehemu salama. Mpaka sasa nimetoka kule kwa chifu, nishamjaza sumu.
Eh?
Nishamjaza sumu. Yaani lazima, yani mambo yanakaa hivi. Lazima ukae kwenye kile kiti. Ametuma vijana wake sasa hizi wameenda kwa mzee Sanga. Anataka lengo lake anataka wakamkamate ili wamuue.
Sasa unasikia? Tufanye lolote lile, Mzee Sanga sio wao. Kwa maana Mzee Sanga ndo ana siri zote.
Kweli eh? Ila kweli nimekumbuka, ndio nimekumbuka. Mzee Sanga ana siri zote. Tukimuua yule tumeharibu kila kitu. Kwa maana kupendaga rafiki yako. Yaani wewe, yaani
Yaani kweli maana Mzee Sanga ndo ana siri zote za himaya. Kwa hiyo tufanye lolote lile, Mzee Sanga sio wao. Na kitu kingine, yaani ukaona nimefanikiwa tu kukaa katika kiti, nitakugawia eneo dogo kuanzia kwenye mto pale hadi mpaka wa mto.
Ni ya kweli hayo?
Live kabisa.
Ndio maana nakupenda rafiki yangu. Ila kingine sasa, tunaipatia pale kwenye mto kwa hivi pale kile kiardhi.
Kile kile.
Pale kwenu pale kuna kakibaraka yule mweusi mweusi yule. Nataka nikipatia na yule ingeenda safi sana, moyo wangu ungefurahi, yani ningekuwa nimesuzika.
Mambo yao.
Eh, vitu vyangu, si unajua vitu vyangu vile.
Usijali.
Eh. Wewe hapo safi, kubariki.